Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.
Mahusiano sitaki tena, utolo sitaki tena, marafiki wabaya sitaki tena, mambo ya umbea sitaki tena.
Niache nisome.
Hivi unavijua vile vipengele vya fani na maudhui?
Navijua.
Ah, hebu nikumbushe kwanza kwenye vipengele vya fani.
Vipengele vya fani: mtindo, muundo, lugha, mandhari na wahusika.
Yaani hapa nimesahau. Hivi nini maana ya wahusika?
Wahusika ni watu, ni mtu au watu wanaotumika katika utendaji wa kazi ya fasihi.
Nilikuwa nishasahau, nilikuwa na sasa ngoja niandike.
Lugha unavipitia ili usivisahau.
Sawa.
Muundo ni mtiririko wa visa na matukio katika utendaji wa kazi ya fasihi.
Hivi binti, unajikuta mzuri sana eh? Unajikuta nani kwenye umtaa? Wewe ndo slay queen, unajua sana kubeba bwana watu.
Kwanza ni bwana gani huyo unayemwongelea wewe?
Wewe unahisi nani atakuwa nani?
Nani?
Wewe si unatembea na Kimunyu au sio wewe? Habari zako ninazo, nimeziweka hapa. Kwenye vichaka mnakutana tena, sio gesti. Bora ingekuwa gesti 5,000.
Ukiona hivyo umlizishi. Kwanza kumbe bwana wenyewe unamzungumzia ni Kimunyu.
Sana nani?
Bwana, bwana, bwana. Eti katika mabwana nao yule naye atapita. Ukiona hivyo yule ni wa kuniondoa tu stress zangu kichwani. Sijui umenielewa?
Anakuondoa stress, sema tu yule ananilizisha na ananipa hela. Sio mbona na wewe dali? Kwa movie za bure.
Kwa kipi?
Unaenda kufuata movie za bure, unaenda kufuata nini? Mazagazaga yote unakufuata pale.
We binti, kwanza unajua unanipotezea muda. Bwana bwana, kwa kibwana gani? Vibwana vyako vyenyewe ndio vinanifuata. Kwanza ukijiangalia unaweza share bwana na mimi? Kupotezea na muda tu.
Umempenda ndio maana anakulizisha huyo, mng'ang'anie. Alafu angalia magonjwa.
Niache nisome, niache nisome, niache nisome, niache nisome.
Kwa nini ulikuwa malaya? Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.
Mahusiano sitaki tena, utolo sitaki tena, marafiki wabaya sitaki tena, mambo ya umbea sitaki tena.
Ticha, nikwambia si maskari wako ticha. Wa kutuamini sisi ni maskari wako, tunakulinda wewe. Ila tusiongee sana kwa lazima
Kwani mmeleta habari gani wadogo zangu?
Sasa tuongee sana ticha.
Kuna nini tena? Chaja tena.
Ndio nakwambia si maskari wako.
Simu. Ndio chaja. Kuna Mwalimu amesahau sehemu, mmeleta nimpelekee mwalimu au imekuwaje tena?
Hamna. Ndio maana sisi tumekwambia si maskari wako sisi.
Sisi tumekutana na dada form 4 kule nyuma kule.
Ehe.
Sasa mizigo yetu kaacha nyumbani. Kama sisi wanafunzi.
Wanafunzi wana form 4.
Wanafunzi wawili tena.
Sisi ndio askari wako. Tukasema ah, bwana tupeleke kwanza teacher bwana. Tumekuja bwana.
Ah, aisee, watoto. Aisee, hongereni sana. Nani nani hao unawafahamu majina yao?
Hatuwafahamu kwa majina ila ngoja tukuelekeze jinsi walivyo.
Hatuwafahamu ila mmoja mweupe mweupe hivi, sura chake cha kawaida hivi.
Mfupi.
Afu mwingine kama afu mwingine kama mweusi fulani maji ya kunde hivi.
Sura yake imepanuka hivi.
Hao watakuwa kina Esther, nani la kundi la kina Esther. Kama sio Doris la kina Esther.
Sijui ndo hao basi sielewi.
Inaonekana ndo hao hao sasa.
Sasa nakutaga wanatembea wote.
Si wanakaa hostel wale.
Eh, hostel, kumbe unajua.
Ndio.
Hawa.
Hivi hakuna mwanafunzi yote. Hiki nikiona kichogo cha mwanafunzi najua yule fulani.
Wewe basi sio balaa. Sasa sisi ndo tumekuletea hii hapa. Umeona chombo hii. Ah, tena tamu kabisa hii.
Mwanafunzi anamiliki simu shuleni.
Utaiangusha. Ha, masiala.
Tena tumekuta wanaongea kabisa, bado hata sielewi yani.
Utaangusha eh.
Sikia. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana. Tunahitaji wanafunzi kama nyinyi kwa sababu mambo kama haya dada zenu hawezi kusoma. Kwa hiyo mimi nawashukuru.
Ndio.
Mimi nitajua namna gani ya kudili nao.
Ila sasa sikia sasa teacher. Maki sisi tukifika kule tunaambia wewe umetukuta njiani, umesema tena begi lenu, umekagua ndo umelichukua. Kwa katika kutetea sema hivyo basi teacher.
Wewe nyie msijali, mimi siwezi, mimi najua namna ya nyie msijali, nimewaelewa vizuri sana. Nyie kuweni na amani, wala siwezi
Usitutaje teacher.
Sawa.
kuwataja. Kuweni na amani. Hii imefika sehemu salama.
Basi sawa.
Sawa teacher.
Ila fanyia kazi vitu mimi nakuletea.
Singo twende.
Fanyia kazi.
Wewe usijali, mimi najua saa 4.
Basi sawa.
Nimebeba miogo.
Mwambie mama nani? Mwambie dada Aziza yule awapeni nani? Nitakuja kulipa mimi.
Sawa. Bila kuchoka.
Au maandazi ya vidunda pale.
Ah, tamu hayo.
Tunaenda.
Niache nisome, niache nisome.
Sasa wanangu, mimi nimewaiteni. Nimewaita, nitaendelea kuwaita mpaka nihakikishe mnakwenda kubadilika. Na nilichowaitia hapa kikubwa hasa hasa, nafikiri huyu rafiki yako, si ndio? Umepata habari zake? Fanya mambo ya ajabu kweli. Na mbaya zaidi, nyinyi ni watoto wa Kiislamu. Kama ni watoto wa Kiislamu na mnavaa hijabu, lakini tukio alilofanya mwenzako hapa ni tukio la kusikitisha, anagombanisha wanaume, wavulana shuleni. Inafika sehemu mpaka wanapigana. Hivi nikuulize Mwajabu, yule nani Fujo na Dani wangeuana au wangetoana macho, ungejisikia raha? Na kuuliza, ungejisikia raha? Wewe ungesikia raha? Ni vitu vya kushangaza. Lakini sasa haishii hapo, matendo unayofanya shuleni mpaka mtaani pia. Mwajabu, watu wanapigana kwa sababu yako wewe. Si mtu, watu wanapigana huko bodaboda kwa sababu yako wewe. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri kukutana mtaani, hamvai hijabu, hamjistiri kama hujistiri shuleni. Mnavaa vinguo vya ajabu ajabu, mna marafiki wa ajabu ajabu. Mwajabu si mtu, mnavaa nguo za ajabu mkiwa mko mtaani. Hata Qur'an tukufu inakataza. Badilikeni. Si mtu, badilika. Sawa mama?
Sawa.
Mwajabu, badilika. Sawa mama? Mimi niwape challenge moja. Hebu fanyeni utafiti. Ni wadada gani waliokuwa na tabia za ovyo kama zenu na wametoboa au wamefanikiwa? Sawa? Fanyeni utafiti tu, hata mtaani tu. Ni wadada gani ambao wamefanikiwa kwa tabia za ovyo kama zenu?
Niache nisome, niache nisome, niache nisome, niache nisome.
Kwa nini ulikuwa malaya? Una tabia mbaya, Mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.